Bismillahirrahmanirrahim. Sifa zote njema, shukrani zote njema za Allah aliyetukuka, Mola mlezi wa ulimwengu, na rehema na amani zimfikie mtume wetu ambaye ni mwaminifu na mwenye heshima na utukufu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ila yake na masahaba zake na kila yule atakayefuata nyayo zake kwa wema na kakamatana na mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, hakika kila mmoja wetu katika hii dunia atapitia katika uhai wake mambo ya kutia machungu na huzuni, na inaweza kuwa maradhi, ufakiri, kufiwa na kipenzi chake, au kutokuoa au kuolewa, au kupata mume au mke mkorofi au watoto wakorofi na kadhalika. Mambo ya kutia machungu na huzuni ni mengi ambayo yametanda kila kona maisha yetu na ambayo yanamgusa kila mmoja wetu mmoja mmoja, au inaweza kuwa yanayogusa jamii nzima kama vile ukame, mafuriko, tetemeko la ardhi, vita na kadhalika. Enyi ndugu zangu katika imani, tambueni kuwa matokeo hayo, mabadiliko hayo yenye kutia huzuni na machungu yana sababu maalum kutokea kwake, inaweza kuwa ni kheri au ni shari. Miongoni mwa sababu hizo ni kukithiri madhambi. Anasema Allah aliyetukuka katika Sura Shura aya 30, na misiba inayokusibuni kwa sababu ya vitendo vya mikono yenu, na yanasamehe mengi. Pia anasema Allah aliyetukuka katika Sura Rum aya 41, ufisadi umedhihiri bara na baharini kwa walioyachuma mikono ya watu, ili Mwenyezi Mungu aonyeshe baadhi ya walioyatenda, huenda wakarejea kwa kutubu. Pia anasema Allah aliyetukuka katika Sura Araf aya 96, na lau kuwa watu wa miji wangeliamini na wakamcha Mungu, kwa yakini tungewafungulia baraka kutoka mbinguni na katika ardhi, lakini walikanusha, basi tukawapatiliza kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyachuma. Pia anasema Allah aliyetukuka Sura Al-Anfal ya 25, na jikingeni na fitna ambayo tuwasibu waliodhulumu peke yao kati yenu, na jueni kuwa Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Mwenyezi Mungu aliyetukuka ametolea mifano ya jamii zilizopita ambazo kwa ajili ya uasi wao na kujitenga kwao na Mwenyezi Mungu akawapelekea adhabu kali iliwe onyo na fundisho kwetu. Mfano watu wa kaumu Nuh, anasema Allah aliyetukuka Sura Anbiya ya 76 na 77, na Nuh alipoita zamani, nasi tukamuitikia na tukamwokoa yeye na watu wake kutokana na shida kubwa, na tukamnusuru juu ya watu waliozikanusha ishara zetu. Hakika hao walikuwa watu wabaya, basi tukawazamisha wote. Pia anasema Allah alitukuka katika Sura Furqan ya 37, na watu wa Nuh walipokanusha mitume tuliwazamisha na tukawafanya ni ishara kwa watu, na tumeandalia wenye kudhulumu adhabu chungu. Au kwa kabila la Adi, anasema Allah alitukuka Sura Kamara ya 18 na mpaka ya 21, ama kina Adi walijivuna katika nchi bila haki na wakasema, nani aliyekuwa na nguvu kushinda sisi? Kwani wao hakuona kwamba Mwenyezi Mungu aliyewaumba ni mwenye nguvu kushinda wao, na wakawa wanazikataa ishara zetu. Basi tuliwapelekea upepo kimbunga katika siku za ukorofi, ili tuwaonyeshe adhabu ya kuwahizi katika uhai wa duniani, na bila shaka adhabu ya akhera ina hizaya zaidi, na wala wao hawatanusuriwa. Au mfano watu wa Thamud, anasema Allah alitukuka Sura Fussilat ya 17, na ama Thamud tuliwaongoza, lakini walipenda upofu kuliko uongofu, basi uliwachukua moto wa adhabu ya kuwafedhehi kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyachuma. Ama watu wa Lut, anasema Allah alitukuka Sura Araf ya aya 80 mpaka 84, na tulimtuma Lut alipowaambia watu wake, je, mnafanya uchafu ambao hajakutangulieni yeyote kwa uchafu huo katika viumbe vyote? Hivyo nyinyi mnaingilia wanaume kwa matamanio mkawacha wanawake, kumbe nyinyi ni watu wafujaji. Na haikuwa jawabu ya kaumu yake isipokuwa kuambizana, wafukuzeni katika mji wenu, maana hawa ni watu wanaojitakasa. Basi tukamwokoa yeye na watu wake isipokuwa mkewe alikuwa miongoni waliobakia nyuma, na tukawamiminia mvua. Basi tazama jinsi walivyokuwa mwisho wa wakosefu. Pia anasema Allah itakuwa Sura Hud ya 81 mpaka 83. Wajumbe wakasema, ewe Lut, sisi ni wajumbe wa Mola wako mlezi, hawa hawatakufikia, na wewe ondoka pamoja na ahadi yako usiku ngalipo, wala yeyote miongoni mwenu asitazame nyuma isipokuwa mkeo, kwani yeye utamfika msiba utakaowafika wao. Hakika miadi yao ni asubuhi, je asubuhi ni si karibu. Basi ilipofika amri yetu, tuliigeuza nchi juu chini, na tukateremshia mvua ya changarawe za udongo mgumu uliokamata wa motoni, zilizotiwa alama kwa Mola wako mlezi, na haya hako mbali na wenye kudhulumu wengineo. Hii ni miongoni mwa mifano michache tu ya wale wanaofika wale wenye kufanya uovu na kuyapa mgongo mawaidha ya Mwenyezi Mungu, na huo ndio mwenendo wa Mwenyezi Mungu katika ardhi kwa kila anayefanya maasi.
Hii ni sehemu yetu ya kwanza. Inshallah tutaendelea darasa ya pili. Namwomba Allah aliyetukuka nijalie mimi na nyinyi kwa miongoni wanaosikia mema na kuyatenda, na tunufaishe na ukumbusho wa hikma, na utuongoze njia iliyonyoka. Rehma na amani na baraka zimfikie bwana wetu Muhammad na familia yake na sahaba wake. Na mwisho wetu ni kusema shukrani zote za Allah Mola mlezi wa ulimwengu wote. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sifa zote njema, shukrani.